Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Ai, ni kama hakuna huku. Unaonaje wewe?
Huku naona tu watoto wa shule.
Kumekauka huku. Unajua ni kama washaanza kujua. Naona wanaona kuna kapo ilikuwa inakuja hivyo wakaniona wakadivert hivyo. Yaani nijifiche hapa ni wangoje, si ndio?
Ndio. Hata mimi nilikuwa nimespot pale kwa
Eh, kuna wenye wametuona mkaona kamera wakadivert nini?
Kasogori ameenda akavuruga wale akasema ule mzee unajua anajitetea bado ule wale wa mama watatu.
Kuna mzee anajitetea?
Hauoni?
Au nimewaona. Sasa shida hatujui kama bibi yako aka hapa ama tufike tuwaulize.
Kasogori alikuwa hapo.
Wakasema
Huyo mzee akasema ameitwa prayer. Inaitwa character development.
ai we si rahisi. Si rahisi my brother. We. Ama tujaribu kuangalia juu.
Eh?
Ama tujaribu kuangalia huku juu.
Tulie.
Na shida unajua ni unga. Unaona venye masaa inaenda.
Mimi niko sure barabara tu ile.
Alafu tukose kapo tukose kulipo leo.
Kama tuulize ule bwana yake ako wapi?
Eh?
Wewe tuulize ule bwana yake ako wapi? Ule mwenye anaingia kwa gate.
Ama tuanze kuwatoa kwa nyumba.
Tunaweza waendea. Uliza huyu.
Wewe mtoto, mama kwa wapi?
Sisi uliza huyu mwenye anakaa.
Eh, vipi uko aje?
Poa.
Uko na bwana tu sanitize.
Hautaki tu sanitize. Wala.
We, itabidi sasa tunawatoa mpaka kwa nyumba sasa juu hawatoki. We, si rahisi. Haikuangi rahisi. We. Tuende kwingine. Hadi mimi ndo naona hapa ni kama hawapiti. Hapa ni kama hawapiti. Kisikia nikwambia tutaenda door to door. Itabidi tuingie kwa mlango tunabisha.
Kasogora alikuwa amesota wale mademu. Unaona wale?
Eh?
Wale wenye wako pale. Alikuwa ameenda akauliza ule jamaa amerepresent.
Wewe jamaa anaweza kuwa anataka kamoja hapo.
Amekaa hapo.
Hello big man. Hello. Tuna sanitize. Uko na bibi tu sanitize. Ah.
Ya bibi. Wasema katika mabibi tu.
Ni kuwaruka, inakuanga hata kuwaruka, unapata kona yeye. Lakini anamruka tu.
Wala.
We. Hii ni saa tuko hours ngapi hapa?
Kuja huko huko hivi huko.
Karibu tu. Tuende ama unaonaje?
Uliza huyu mama mwenye anakuja hivi.
Eh?
Uliza huyu mama ako na blue huyu mwenye anakuja hivi.
Eh, angalia nyuma yao.
Auliza huyu mwenye ako na blue. Haya.
Angalia nyuma yao, angalia nyuma yao uone.
Shapata unga, ndio hii unga, asante Mungu. Ndo hawa, ndo hawa, ndo hawa. Ehe. Siani couples, ama unaona aje? Ngoja wapite kiasi. Vipi? Kwaje bazu? Oh, hata ni huyu nilikuwa naita. Lakini naweza tu wauliza nyinyi. Mko aje?
Unauliza nini kijana? Unauliza nini?
Niko salama, mko salama?
Sisi tuko salama.
Tuko sawa.
Nilikuwa nauliza kwa chief, kwa chief.
Kwa chief.
Nimeambiwa mimi ni mgeni, ni mgeni.
Kwani wewe ni mgeni pande hii? Na usikue unauliza swali hatukuelewi. Wewe ni umetoka pande gani?
Nimetoka Kilimambogo.
Unaenda kwa chief kufanya nini?
Kuna mambo yenye iko hapa 1212.
Mambo gani?
Nimetumwa huko na serikali. Ndio nilikuwa nauliza njia ya kufika hata huko.
Unaenda kufanya nini huko?
Nimekuja na maps, hata gari nimeacha huko.
Gari unaweza kuwa na gari kweli?
Mimi niko na gari.
Kweli?
Si unaona hii suti?
Hai. Si ya brother yako.
Niko na gari.
Alafu sasa kwa chief unaenda kufanya nini?
Naenda kuna nilikuwa na biashara 1 2. Ndio nilikuwa nauliza, nimekuja na maps ikanipotezea pale. Tunaona pale mahali kuna hizo nini, kuna hizo matope na
Na kwa chief unaenda kufanya nini?
niko na mambo yangu, unajua niko na mi
Si uniambie mimi ni mzee, wewe ni kijana wangu.
oh.
Unaona hii kama ni nini?
Hata unaona si hadi yangu.
Sasa niambie ni sawa tu.
Oh, ndio nilikuwa nasema pale naenda kufanya nini? Kuona watu na kupatiana pesa.
Eh? Pesa za nini tena?
Ndio nilikuwa nauliza tu njia tafadhali.
Unapeana pesa za nini? Si hata si unaweza
Si uniambie tu njia.
Hata sisi tunaweza hitaji hizo pesa.
tu direct
Oh, ni hizo zinakuwa za serikali, hizo hazikuangi zangu. Si mimi napeananga, ni serikali hupeana.
za kufanya kazi gani ama kusaidia?
Ndio nilikuwa nauliza tu tafadhali mniambie ama niulize huyu.
Ai, hapana, kwanza tunataka kujua.
Tuulize tu, tuambie hiyo pesa ni na ni ngapi?
Halo bazu. Uko salama? Kwa chief ni wapi nikiwa hapa? Kwa chief. Mzee, si mniambie kwa chief ni wapi?
Si ndio ni utaenda hivi.
Sasa utaenda hivi na hizo pesa, hata sisi tunaweza taka pesa bado.
Utaenda hivi.
Hizo zinakuanga za mafamilia.
Tuna
Hizo ni za yani
Si huyu
si ndio hata
familia.
ni bibi yangu?
si, na tuko na familia.
Huyu ni bibi yangu na tuko na watoto.
Ai, hapana.
Tunaweza hitaji hata sisi.
Nyinyi si familia nyinyi.
Hey, sasa
Nyinyi hata mnafanana, mnakaa brother na sister.
tuelewane, kuja ni kudirect kwa chief.
Si tuko familia.
Kwa chief unaona kifika pale, lakini kwanza tuelezee kama sisi tunaweza pata.
Hizo zinakuanga za wale couples wako huko. Kuna familia ziko huko.
Mm.
Si hata si unaweza tu direct, hata si tu fix kama uko.
Mimi nimetumwa. Sasa labda munifuate nyuma. Mkinifuata muende pia nyinyi mjiandikishe tukifika kule.
Sawa.
Si.
Sasa siwende
Si tuende basi mkinionyesha.
Twende.
Tuende mkinionyesha.
hizo pesa tukipata, hata si tunaweza jisaidia bana.
Inapeana, lakini kama nyinyi si familia msidhubutu kufika.
Huyu ni bibi yangu, tuko na watoto, mimi ni watoto wanne.
Sababu hii ni forum ya serikali inaitwa Linda Familia.
Na kuna vitu naandikisha kule.
Ama mko serious nini familia?
Ah, si huyu ni bibi yangu.
Si tuko serious.
Tusimameni pale. Instead kwanza nifike huko nipeleke pesa na nyinyi mmeniambia direction, si tusimame pale.
Ah, twende twende.
Tusimame pale.
Kuja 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 tujue hii maneno.
Wewe, hujatoa uniform hii masaa? Tunaweza simama hapa, si ndio?
Sasa.
Sasa nataka niwaambie venye hii pesa hupeanwa. Na kabla niwaambie venye hii pesa hupeanwa, nataka niwaambie kwamba hii kazi yetu huwa inarekodiwa. Sababu ni kazi ya serikali. Unaona?
Okay.
Serikali wanatakanga wakikupatia pesa venye wameniwekea pesa juu wameniwekea pesa hapa mingi sana.
Mm.
Okay, uko nazo?
Pesa ziko hapa za kupea hizo couples. So serikali inatakanga ukipea wale wanaona ni ukweli ulipea,
Mm.
Ulipea.
sababu watu siku hizi wanatumia, kuna watu kwa serikali wanatumia uongo.
Mm.
Uongo, ukora, shortcut nini?
Wanasema sijui tumefanya pesa fulani
Ukora ukora. Mm.
Okay.
na hii. Sasa serikali siku hizi inataka kufanya kazi na nini? Na ukweli na utaratibu.
Mm.
Ndio maana unaona tuko na kamera pale.
Na si tunaweza kujiandikisha.
Mm.
Si unaweza jiandikisha. Ndio nilikuwa nawaambia kuna njia pa, kuna njia, kwa si njia, kuna huyu msee wa kamera hapa.
Mm.
Si unamuona huyu? Hii
Mm.
Namuona.
kamera. Huyu ni yeye mkubwa wetu. Ndio maana anatumulika, anatuona vile tunafanya,
Oh.
Mm.
anatuma information wapi?
Oh, huko huko.
Kwa wakubwa.
Okay.
Kama nyinyi ni familia nikiwapea 10,000, anamulika anatuma hiyo video, alafu mimi na sign, unaona? Na sign ukweli niliangalia hiyo couple na
Okay.
Mm.
Wanapendana.
wanapendana. Kwa hivyo ni ukweli wapeani hiyo pesa. So kwanza kabla tuanze, mtakubali kurekodiwa?
Ah, Ni sawa.
Eh, ni sawa.
Tutarekodiwa.
Na si tukae hapa tuanze
Eh?
Ni sawa, si ni sawa.
hii pesa mbio mbio.
Eh.
Unaona? Mbio mbio tu.
Mm.
Simama hapa mzee.
Eh.
Angalia pale.
Hebu
Ningetaka uangalie pale.
Mm.
Usalimiane. Uambie watu, usalimie sababu ile ni kitu ambayo inaonekana. Si nini kitu cha serikali.
Eh. Eh.
Usalimie, labda unaweza salimia mpaka mtu wenu mmoja, unaweza salimia watoto kama mko na wao, unaweza salimia mtu wenu.
Eh.
Yaani salimianeni tu pale. Tuanze na mzee. Salimia watu na uambie unaitwa nani?
mimi naitwa Steven Kilonzo, hapa
Hapa ni wapi?
Mm.
niko Thika, Kiganjo. Alafu kuna kijana nilipatana naye kwa njia tukiwa na bibi yangu, alafu kuna pesa. Kuna pesa.
Nikuweke hii. Hii ni ya kuchukua sauti napeleka pa.
Okay, kuna pesa ametuambia inapeanwa.
Salimiana tena, anza tena, anza tena. Hawako wamesikia wangu.
Okay, mimi naitwa Steven Kilonzo. Nilikuwa natembea tukienda kwa shamba, nikapatana kijana alikuwa anaenda kwa chifu, ananiulizia kwa chifu tena ako na pesa anapeana. Sasa ameniambia lazima tujiandikishe.
Mm.
Wewe unakubali hiyo maneno?
Mm. Eh, nimekubali.
Utakubali?
Umesalimia nani? Salimia mtu, salimia mtu.
Eh.
Nimesalimia Kasioki na Muthama.
Mm.
Kasioki na Muthiama. Huyo ni brother yako ama ni nani?
Huyo ni watoto wangu.
Director, uniambie mic haiko on moja. Iko sawa. Iko sawa sasa. Ehe.
Mi naitwa Rose na mimi nimemsalimia, niko Thika, na mimi nimekuja kutembea kidogo, tukakutana na brother yangu akaniambia anataka 1 2 3 to share.
Yes, salimia watu. Tushie tujue kama nyinyi ni familia, ni familia na mkakubali, si ndio?
Eh, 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 na tukakubali.
Wewe unaweza salimia nani? Kuna wewe hujasalimia.
Mi naweza salimia mtoto wangu anaitwa Njeri na Phyllis.
Jili na Phyllis wasalimiane.
Eh, eh, wamesalimiwa na mam kwa TV.
Wamesalimiwa na mama kwa TV.
Kwa TV.
Yes.
Mm.
So na mimi hata pia acha mimi pia nisalimie watu.
Mm.
Unajua nikipata chance nafaa nisalimiane pia.
Eh.
Salimiana.
Pia mimi nawasalimia nyinyi wote. Mimi nasalimia wale hawa wakubwa, wale ni wakubwa watuangalia.
Mm.
Hawa wakubwa ambao mnatuona nawasalimia sana.
Mm.
Nimepata kapo hapa, naomba mnikubali niweze kuona kama wanapendana, na kama wanapendana tutawapatia hiyo pesa.
Mm.
Umesema ni pesa ngapi? Nimwambia ni pesa ngapi?
Umetuambia 10,000.
Mm.
10,000,
10.
10,000.
10,000, si ndio?
Mm.
So tunaanza. Nataka niwaambie venye kunaendaga.
Mm.
Inaanzaga na kujiintroduce. Mshajiintroduce.
Mm.
Umesema jina yako ni nani mzee?
Steven Kilonzo.
Steven Kilonzo. Na wewe?
Rose.
Mkasema ya kwamba nyinyi ni wanandoa ama ni mumesema aje?
Sisi tumeoana.
Eh, tuko tumeona.
Huu ni bibi yangu.
Kuja hapa, angalia hapa, nataka tuangalie hapa, tukae straight hivi.
Mm.
Hivyo unaona hivi. Tuko sawa wakubwa? Oh, tunasema tu, wanasema tukuja hapo.
Kidogo.
Hapa. Si ndio? Si unaona wanatuambia tusimame hapo.
Mm.
Sawa.
Mm.
Umesema nyinyi ni wanandoa.
Mm.
Mnapendana.
Mm.
Nyinyi ni familia.
Eh.
Ningetaka kuwauliza, mumekaa kwa ndoa miaka ngapi?
Sasa hii tuko na miaka 23. Tuko na watoto wakubwa. Si unaona sisi ni wazee?
Mm.
23 years in marriage.
Mm. Mm.
1, 2, 7, 10, 15, 20, 23.
23.
Na sijawahi rudi kwetu.
Na hatujaiachana.
Hakuna siku yenye ushaifika unarudi.
Sijawahi rudi kwetu mimi.
Haya, haya, haya.
Eh.
Tunapendana, hatuchokozanangi, kashida kiko
Mm. Eh.
Hakuna mwenye anakuanga mchokozi kati yenu.
Hapana.
makosa kidogo kidogo tu, lakini tunarekebishiana.
Mm. Tunatatua.
We, 23 years.
Mm.
Mko na watoto wangapi mama?
Tuko na watoto watatu.
Mko na watoto watatu.
Mm.
Nimesikia umesalimia wawili. Kwa nini? Kwani huyo mwingine hujamsalimia kwa nini?
Eh?
Salimia mwingine.
Umesema Phyllis na sijui nani.
Ah, nikusahau, nimesahau.
Kwa nini una
Anaitwa Njenga.
anaitwa Jenga? Ni first born ama ni last born ama ni
Eh, ni fourth born.
Umesema uko na watatu.
Eh,
Umesema uko na watatu, fourth born tena.
mm. Niko ni watatu.
Na unasema oh, ni kizungu shida.
Nikusahau kidogo, nikusahau kidogo. Eh, eh, ni yeye wa mwisho.
Ni yeye wa mwisho. Third born, ni third born.
Eh,
Fourth born ni kumaanisha ni
Kizungu, najua tujasoma sana.
eh, eh, mm, mm, mm,
wanne, si ndio? Inaeleweka, inaeleweka by the way. So yeye ni yeye third born, last born. Unasahau aje na last born, lakini sasa umesema mko na watoto watatu.
mm,
Mumeoana kwa miaka 23.
Na tatu.
mm,
Ningetaka niwaulize. Na ningetaka niwaulize, kwa hii miaka 23 yenye mmekuwa mkiishi,
mm, mm, mm.
ushairudi kwenu ama mshaikosana muna part ways, yani kila mtu anakuwa anakaa maisha yake?
Hapana, hatujawahi.
Hakuna ile wakati ambao mshaienda mnakosana, anakwambia virago uende kwanza utulie, hamjawahi kabisa?
Mimi ananiambianga nifunge vilango na mimi namwambia nikifunga vilango twende na wewe.
Ukitoka tunaenda na wewe.
Tunaenda na wewe.
Hey, wow. Kwa hivyo ashai kuambia, lakini unamwambia hapa sitoki.
Mm. Na mimi namwambia mi
Yeye ananiambianga yeye atoki hapo.
Ehe.
sitoki.
Akitoka tunatoka na yeye.
Eh,
Sasa huyu ni wangu na naona tutakufa na yeye.
eh, mm, mm,
Ningetaka kuwauliza kwa ndoa yenu ni changamoto gani mnapitia? Nyinyi unajua nyinyi ni nyinyi wazazi wetu, nyinyi ni nyinyi ambao mnafaa mnatupatia wosia, mnatupatia mawaidha.
eh, mm,
Ni changamoto gani mnapitia katika ndoa yenu?
Hii ulezi ya watoto sana sana.
Ulezi ya watoto.
Kama shule, saa ingine unajua tunakaa nyumba za kukomboa huku town na watoto wasomea hapa.
mm, mm,
Sasa na vibarua ni hizi, wasiwasi mijengo mara inakosa.
mm, mm,
Lakini ndio tunajikaza tu. Bibi yangu saa ingine naye akitoka akifulia watu tumanguo tunaongezeana. Hivyo hivyo kazi yetu ni hivyo. Hatujaajiriwa.
mm,
Kwa hivyo changamoto ya kwanza unasema ni pesa, hela.
mm, pesa ndiyo shida.
Pesa hela ndio iko shida.
Mm,
Unapata ya kwamba kuna ile wakati ambao mambo ni magumu, si ndio?
mm,
Na huwa mnakopa aje nayo? Ama mam, nikuulize, ile wakati ambao mzee amekaliwa na hizo bills, wewe unamsaidianga ama huwa mnakopa nayo aje?
mm, mm, mm.
Ama unaanzanga, ama bibi yako ni wale wa ukikosa kidogo hivi ameanza kukasirika?
Hapana, mimi namwambianga tukikosa kabisa namwambianga tuombe Mungu atatuonekania na tumwambia tupee kazi na Mungu anatupeanga kazi.
Amen. Mzee, unafanya kazi gani?
Mm?
Sana sana mimi nafanya mjengo.
Wewe unafanya mjengo.
Saa ingine inapatikana, saa ingine inapotea.
Mm.
Na ikipotea naye mama akitoka akipata tunakuja tunasaidiana ile nimepata.
Mm.
Nikikosa hata yake tunakula. Sisi hatunanga ati huyu ni yangu ama hii ni yake. Huwa tunashare hivyo.
Na wewe mami unafanya kazi gani?
Mimi nafuanga, nikipata nanunua chakula tunakula na familia yangu na tunakuwa kitu moja.
Watoto wenu wamesoma wakamaliza shule ama bado
Wamebakisha, hawajaenda secondary, wako junior secondary.
wote?
Hapana, kuko wengine wako secondary wawili.
First born wawili wako secondary.
Eh,
Na sasa huyo mmoja last born ndio unasema ako junior secondary.
eh, eh,
Oh, nimeelewa. Nimeelewa. Sawa.
mm.
Changamoto ingine wewe mama, huyu ametuambia yake moja ni hela. Unapata wakati mwingine wako na magumu kwa pesa. Changamoto yako upande wako ni gani?
Changamoto mpaka chakula tunakosanga na tunaenda kuchukua kwa duka, mara huyo mwenye duka anatupigia makelele, namwambia si kupenda kwetu, lakini Mungu atatupea pesa.
Yes.
Naona nampelekea pesa.
So pia unasema changamoto ni pesa.
Eh,
Unapata pesa wakati mwingine inaleta shida.
eh, eh,
Mungu atawajalia, si ndio? Na Mungu anakujanga wakati ambao
Amen.
eh,
na kitu ambacho sasa tunafaa kushukuru zaidi ya kwamba tuko uhai, si ndio?
eh,
Tuko uhai na Mungu ako na lengo na sisi.
mm, mm,
So asante sana. Mumesema pesa. Kuna changamoto ingine ambayo mnapitia kimaisha. Changamoto zingine ambazo mnapitia kimaisha, labda mnakosana wakati mwingine.
mm,
Ehe. Kuna changamoto zingine isipokuwa pesa.
Ni pesa na hiyo tu kukaukiwa, kukosa kazi hivi.
eh, eh, na tukiona maisha yetu itakuwa mzuri.
Kwa ufupi ni pesa. Changamoto kubwa ni pesa.
Eh,
Amen.
mm,
Toto, mumeenda wapi? Ama ni wa sanitize? Ni wa sanitize? Ni sawa. Tunakaa tu twins. Msiende huko kwa njia. So, asanteni.
mm, mm,
Changamoto ni pesa. Ningetaka pia kuuliza kitu ingine. Katika hiyo miaka yenu ambayo mmeishi pamoja, kuna mtu ambaye ashaipatikana labda amekosea mwenzake kwa njia ya kuingia kwa mahusiano ya nje?
mm,
Nyinyi wenye ndoa, si ndio?
eh,
Kuna labda kwa uhusiano wenu, hata kama ni ile wakati wa miaka ya mapema, na unajua hiyo kitu mtu asahau wingi, labda unakumbuka ama unakumbuka, kuna mmoja wenu ashaijipata ametoka katika, amejulikana ametoka katika uhusiano wa nje, yani ako na labda uko na mtu mwingine nje, una cheat, yani hivyo ndo nauliza.
mm, eh,
Yaani unaona pale mwanzo mwanzo wenye tulioana kwanza, najua ndoa ilikuwa haijapamba moto. Tulikuwa tunapitana hivi lakini hatujaiachana. Ananiambia Nimelala nje, saa ingine nikilala kazini anaona kama nimelala nje. Unajua ukiacha mwanamke kwa nyumba lazima atakushuku.
Ni kweli.
Na yeye akienda kwao kusalimiana, mimi naona ni kama ameenda nje. Sasa changamoto zile zilikuwa ni hapo mwanzo mwanzo tulikuwa wadogo, lakini kwa saa hii sasa tushakomaa.
Mm.
Oh, kitambo ndio hizo changamoto zilikuwa.
Zilikuwa tulikuwa tunachungana, ananichunga na mchunga.
So pia mpaka sisi wenye labda sisi ni young couples, wengine ni young couples wenye labda wanatarajia kuoa kama mimi baadaye. So unataka kusema ya kwamba pale mwanzo mwanzo lazima mkuwe na changamoto.
Lazima mchungane, sababu unaona ndio katunda kako ka mwanzo, unaona kakitoka nje kanaonekana, lakini mkikaa mzoeane, mkomae,
Mm. Mm.
Oh, mnakomaa sasa, inakuwa
mambo inakuwa sawa.
Mm.
sasa.
Unajua huyu ni mtu mkubwa, hata akienda
Mm.
Oh, kwa hivyo hata ni utoto inatusumbuanga tu.
sina shughuli na yeye. Utoto ndio inakuanga mwanzo mwanzo, kuna kuanga na shida.
Mtoto ndio inasumbuanga. Mm.
Kumbe ni utoto inatusumbuanga sisi. Ndio unapatanga umeanza kukasirika bure. Unapata mpaka akipiga simu mbili, ukipiga simu
Lazima ukioa uchunge bibi yako kwanza, hiyo simu kwanza lazima nijue anapigia nani naye
Mm.
kwanza mimi naonanga, nimeona niko na utoto. Mimi naonanga nimempigia mara ya kwanza nakosa kuchukua, na ya pili nakasirika sana, hata mimi naona yani nasikia nilikuwa nimekasirika sana. Kumbe hiyo ni mambo ambayo inakuja kuisha baadaye.
Hiyo inakujanga mwanzo mwanzo, lakini mkishakaa mkomae, mambo inakuwa sawa, hata ushughuliki na yeye.
Mm. Mkizoeana. Mm.
Unajua sasa yeye akili zake ziko sawa.
Mm.
Oh, nimeelewa. So currently, yani recently, hii kwa muda ambao juzi juzi tu hamjakuwa na hiyo mambo ati ya mtu ambaye anatoka nje ya ndoa. So hiyo ilikuwa mambo ya kufikiria hata
Hiyo ilikuwa mwanzo mwanzo huko miaka 3 4 hapo hivyo mwanzo mwanzo, lakini kwa saa hii si sasa sababu kama hatujiamini, mimi nikimwacha kwa nyumba akienda kibarua sina kumpata, tunakutana akiwa sawa.
Mm. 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 Tulijiamini.
Kweli.
Mm.
Simuulizangi umefanya nini? Mimi nikienda niulizangi nimefanya, lakini mbeleni alikuwa lazima aniulize, we kwani umechelewa hivyo kwa nini? Si ndio hivyo?
Sasa hata ukuje saa 9 hana shida.
Hana shida.
Anajua bwana anatafuta.
Lakini nitamuuliza gari kwani imeenda aje ukachelewa hivyo?
Lazima hawa lazima waulize, lakini
Eh. Eh.
Lazima waulize.
lazima waulize hata mkikaa miaka 50 ile kitu iko, namwambianga kubali asikubali, lakini mtu ndio ujiamini.
Mm. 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 Tunaulizananga.
Tukujeni hapa, director naona tena anatuambia tuhame, tukae hapa. Tukae sasa kama umesema sasa jua itumulike vizuri. Tukae hapa sababu mpaka ajia, si ndio?
Mm.
Oh, so nimesikia kitu ingine, tunaendelea vizuri by the way. Pesa tunakaribia kuzichukua.
Mm. Mm.
Mkiendelea hivi naona ya kwamba kuna potential kuchukua hizi pesa.
Mm.
Jambo lingine ambao mimi ningetaka sasa kufanya. Mimi najua kwamba jinsi ambavyo mmekaa na mom hapa na dad, umeniambia kwamba mkikaa sana na mtu mnazoeana, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Mimi najua kwamba mmekaa na sana hiyo miaka si michache, 23 kukaa na mtu mwenye mtu mmoja hivi 23 years, hiyo miaka si michache, si
Mm. Mm.
Si kidogo.
ndio? Si kidogo.
Mm.
Mtoto wa 23 mwenye alizaliwa 23 saa hii hata anakaribia kuoa. Unaona? Na nyinyi hapo ndo mlianza maisha yenu ya ndoa na bado mnaendelea vizuri.
Mm.
So ningetaka niwapee wakati wenu. Dakika ngapi?
Mbili.
2. Mimi hata sitaki kuwasikiza. Nitoke hapa niende huku.
Mm.
Muambie bibi yako kitu. Umpromise kitu.
Mm.
Mumark leo. Leo ni siku. Mimi nawaambia leo itakuwa siku. Utakumbuka siku ya leo.
Mm.
Kwanza mko na hiyo 10,000, alafu mimi najua mtakumbuka siku ya leo na mibaraka.
Mm.
So mwambie kitu, mwambiane maneno matamu. Nyinyi ni familia, unaona? Mimi najua mzee umekawia kupata ama anakwambianga maneno matamu mama.
Yenyewe.
Ananiambianga.
Lazima.
Eh.
Lakini anakaanga sana. Ama ni kila siku.
Lazima
Ananiambianga kila siku.
Kila siku.
namwambianga lazima nimfurahie. Hii ndio katunda kangu ka roho bwana.
Eh. Eh, ananiambianga.
Katunda ka roho. So ningetaka umwambie kuhusu hiyo katunda roho.
Mm.
Mimi niende pa dakika 2 ni zenu.
Mm. Mm.
Umwambie kitu na yeye akwambie kitu, mpromisiane mambo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona bado maisha ni makubwa.
Mm.
Mko na maisha bado.
Mm.
Mimi nataka hata siku moja mkuwe mnaenda mkiwa wawili hivi na
Tukua vikongwe kama tunashikana tu bado.
Mm.
Amina.
Mm.
Nashukuru.
Ongeeni hapo, ambia bibi yako kitu na wewe ambia bwana yako kitu. Na
Mm.
Sawa.
ikiwezekana mpe hug.
Mm.
Sawa.
Kumbukeni ujana.
Sasa mzuri.
Habari yako?
Sasa ngoja etelo etere abe hadi aria.
Umeshinda aje?
Mwambie maneno matamu, mwambie maneno matamu.
Sawa.
Mm.
Sasa mimi nataka tukipata hii pesa tujipange, hata tuweke kabiashara ketu, sababu hawa vijana naona ni vijana wanasaidia.
Mm. Mm. Eh. Eh. Eh.
Ama unaonaje?
Eh, mimi nimeona ni vizuri.
Na wewe unanipenda ama siku hizi unipendi?
Kwa ajili kumekauka sana. Nakupenda sana.
Mimi naona ni kama una maneno mengine.
Eh.
Unanipenda kweli?
Eh, nakupenda sana.
Basi kama unanipenda, hiyo pesa tutaweka kwa biashara.
Eh. Eh, tutaweka kabiashara.
Na hiyo ingine tulipie watoto shule.
Bas. Hiyo ndio kitu mzuri. Sasa najua natusikiza tu huko.
Mimi niko tu. Mimi nagojea tupewe hizo pesa.
Si atatupatia na mbona hajatupeleka kwa chifu? Kwani kwa chifu hatuendi kuandikisha?
Si ndiye atatupeleka.
Akikuja sasa tumwambie.
Tumwambie.
Ndio atupatie hizo pesa. Tuweke kwa biashara.
Tuweke kwa biashara.
Sawa. Ngoja tumuongoje.
Umeambiana maneno matamu.
Mambo ni mazuri kabisa hapa. Hapa tumeelewana kitu kingine ya maana sana.
Leo unaogopa kuhug mtu wako.
Eh?
Unaogopa kuhug mtu wako.
Kwa nini?
Ai, hug mtu wako.
Ai, huyu hana shida.
Naona namzungusha kidogo mzae.
Cheki. Huyu ni mtu wangu wa maisha bana.
Ama amekuwa mzito huwezi muinua hivi.
Hata kumuinua naweza muinua lakini amezeeka bana.
Ai, sijali. Kwani ngumu
Ai.
Siishiwe power.
Ai. Huyu hawezi kuwa mzito kuliko.
Aya, walai. Dada safi.
Asante, asante sana. Tumeambiana maneno matamu.
Matamu kabisa. Hata kuinuana si unaona tumeinuana.
Nimeona umemuinua.
Ah, huyu ni wangu huyu. Huyu ngoja nimuinue tena uone.
Ah, bado power yuko.
Ah, nimeona walai.
Hapa hapo ndo Oburu anasemaga tunataka power. Tunahitaji power, ndio.
Ai.
So asanteni sana. Sasa tunaelekea sasa mahali ambapo sasa ni kileleni ama kumalizia hii interview pesa ni unaona? Na hapa ikifika takanga nakaa katikati ya watu. Nikuje hapa sababu nitakuwa nakuuliza swali na yeye namuuliza swali. Sawa. Namuuliza swali. So nikae hapa kwa dakika kidogo tu niwatengani. Nikuwe hapa. So sasa hapo mahali tumefika sasa ni kuconfirm. Inaitwa confirmation. Ni kuconfirm kama haya maneno ambayo umetuambia ni ukweli. Umetuambia mnapendana, mnatuambia nyinyi couples for 23 years. Tunataka kuona kwa simu ama ni ukweli, ama umesave bibi yako hapo, ama hata labda nyinyi si familia, mnanidanganya.
Bibi nimemsave hapa.
So nilikuwa nahitaji simu zenu pia. Kuna mahali nitaangalia nione kama ni ukweli venye amekwambia nakupenda, anakupe. Unaona? Nitaangalia, nitakuangalilia tu vizuri uone. Na pia mimi nitakuangalilia uone venye amekwambia nakupenda, uone kama anakupenda. So nilikuwa naomba munisaidie simu zenu.
Simu tena?
Simu.
Hapana, simu nikupatie aje?
Si simu nawapatia ndio.
Hapana, simu nikupatie
mnanipatia ndio ni confirm kama
Na unataka kuangalia nini?
simu. Unataka kuangalia nini?
Na tunapendana.
Tumekuelezea kila kitu.
Si ndio tunapendana?
Simu zetu unataka tena?
Inakuanga.
Ama kuna plan nyingine kijana?
Unaona ile kamera? Si shida ni sasa ni wale wakubwa wako pale. Unaona? Wale wakubwa ndio wanaletanga hii mambo yote. Hata nilikuwa nimewambia tusichukuange simu. Lakini wakasema lazima unachukua simu kabla hatujawapea pesa, una confirm.
Simu
Unaingia unaona kama ni kweli kwa namba yake, labda hata si bibi. Inaweza kuwa hata si bibi yako.
Hai.
Nione kama namba yake yako hapo, niingilie hata WhatsApp nione kama uko na kashungua. Unaweza kuwa unatudanganya.
Sasa mimi nikikwambia ni bibi yangu huwezi amini mpaka uone simu.
Umeniambia na tumeamini. Mimi by then nimeamini. Hata mimi niko 100% sure.
Simu kupeana hapana, sionagi kupeana simu ni kitu mzuri.
Ni bibi yako. Hamtaki pesa. So hiyo wakati wote.
Pesa tunataka lakini
Pesa tunataka, lakini simu unaona ziko na siri yetu.
So mko na siri.
Eh?
So mko na masiri yenye mmeficha.
simu kukupa sioni.
Siri ni nyingi, si siri ya mambo mabaya.
Wewe unaonaje? Unaonaje?
Eh?
Umpatie?
So nisiwapee hiyo pesa ama?
Eh?
Hai.
So niache na hiyo pesa.
Pesa si utupatie lakini sasa.
Ongeeni, hebu kwanza nataka niwapee time muongee.
Sasa
Ngoja. Mimi sitaki ni waforce. Muongee, mjadiliane kama mtanipea simu, kama mnaona ni vizuri mnipee simu.
we nikuulize, we simu tunapeana kwa nini?
Saa nyingine kuko kitu nataka kuangalia hapo na sisi hatujui.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Tumpatie ama tuache?
Tumpe.
Hai, simpi mimi. Pengine umpe yako.
Kwa nini?
Wewe mpe wewe. Mimi nimpe simu.
Wewe unakataa yako iangaliwe kwa nini?
Wewe unafaa kupeana wewe. Si mimi ndio nilinunua hiyo simu yako? Wewe mpatie wewe, hii yangu sipeani.
Kwa nini? Kwani kuko na kitu hapo ndani?
Hakuna kitu lakini sasa unataka tumpatie?
Ai.
Tuone ni nini anataka kuona hapo ndani.
Wewe mpatie yako.
Eh?
Mpatie yako kwanza nione.
Mi yangu nitampe.
Ai. Sasa utampea na
Kuko kitu anataka, saa ingine kuko kitu anataka kuangalia hapo na sisi hatujui.
ngoja akuje tuone.
Eh?
Ngoja akuje tuone.
Eh?
Ngoja akuje tuone.
We unakataa na ukali hivyo kwa nini?
Tutampatia lakini siandika maneno mbaya hapo.
Eh.
Wewe utampatia yako kwanza nione, akikurushia ndio nitampatia yangu.
Eh. Si ndio wewe kwanza upeane.
Najua anaweza kimbia nayo.
Eh?
Anaweza kimbia nayo na tumpotee.
We usitume niogope.
Sasa hao ni vijana bana.
Eh?
Vijana wa siku hizi unawajua wewe?
Ninawajua si wazuri lakini usitume niogope.
We,
Mi nilikuwa nadhani kuko kitu anataka kuangalia hapo ndani.
na sasa ngoja akuje. Sijui ameenda kukonjoa, ngoja akuje tuone.
Mm. Mm.
Tutampatia. Kwa hivyo unaona una hakika atatupatia.
Si sioni akiwa kijana.
Atatupatia pesa. Pesa atatupatia kweli?
Atatupe.
Ngoja tuone.
Sioni akiwa muongo.
Sawa sawa.
Eh.
Pesa iko mzee.
Pesa iko wapi? Na itakuwa uongo. Ngoja huyu kijana akuje, tumpeleke hapo kwa chief. Tuende hapo kwa chief tuandikishane tujue itakuwa namna gani.
Lakini mzee usiniangukia mali sana.
Ai, sisi ni wa kitambo bwana. Tulioana kitambo. Sisi tulikuwa ma 18, under 18.
Usinipea hata siri mzee. Mimi najaribu kutafuta mtu. Wananikataa manzejo.
Mmekubaliana mnipe simu?
Shida inaweza kuwa ni gani?
We bibi yangu umesemaje?
Eh?
Mmekubaliana?
Umesemaje?
Ni tumbo inanisumbua.
Hebu.
Mi
Oh.
Ni tumbo inanisumbua ndio maana nilikuwa nimeingia hapo.
nitapeana yangu.
Hapa kwa kichaka. Hai.
Sikuwa kwa kichaka, ilikuwa kwa ile plot.
Oh.
Ile kwa mahindi.
Oh, mahindi unajua shamba yangu iko pale chini.
Gani gani?
Hii shamba yangu hii pale hivi.
Aya, kule ni kwako?
Ai.
Kule kwa kuna miwa.
Ukitaka siku moja utanitembelea nikupeleke kwa miwa.
Si hata utanipe.
Sawa.
Ndio tukienda moja.
Mpatie ni akikurushia ndio nitapatie yangu.
Ah.
Unajua mimi ndio nimenunua hata hiyo.
Eh.
Umeitikia?
Mi nimeitikia.
Nipe yako.
Sasa na utamrudishia.
Lazima nirudishe. Siwezi waibia kwa kamera. Tena mimi ni wa serikali, unaona?
We. Hebu shika. Wewe ndio umefanya nipeane simu.
Unaona?
Kuko.
Hebu soma hapa uone.
Nimeona.
SDTV.
Mm.
Nimeajiriwa kwa TV ya serikali, unaona?
Oh.
SD,
Lakini naweza amini huyu kijana, si ndio?
Eh.
mimi ni wa serikali.
Sawa.
Hata ID ya kazi nilisahau kubeba leo.
Oh.
Nilisahau, mungeona. I'm a senior government officer, unaona? Ni mwili ilinikataa.
Oh.
Umesema hii ni ya nani?
Hii ni ya bibi yangu.
Hii ndio yako.
Yangu ni hii kubwa.
Ah, nataka sasa nizipatiane pale. Unaona? Kwa ile hakuna mahali naenda. Kwa yule jamaa mwenye mnaona pale kwa kamera. Unaona? Aziweke kwa system ya government. Akishaziweka nikuje. Sasa niangalie, nifanye interview, nimalize, niwekee mtu pesa yake. By then niwekee nani, ni wewe ama ni huyu?
Wekea bibi yangu sababu.
Sawa, acha kwanza nipatiane hizi zirejistiwe na government, si ndio? Hebu weka anti code ya one month.
Hawa ni watu wanafanyanga na pesa.
Mm?
Hawa ni watu wanafanyanga kazi.
Huyu mzae ni comedian.
Na huyu ni comedian.
Na ni kazi mzuri.
Huyu vile anaonekana huyu bibi yake hata nashindwa rada.
Ati kasema unanitisha tissue.
Unajua mvua itanyesha leo.
Sina tissue, sina tissue.
Sasa wewe unawacha kunia kila mahali tu.
Eh?
Kila mahali tunaenda unataka tu kwenda.
Siuende kwa zile mahindi ama uende pale. Si mimi nimeenda pale na hakuna mtu
Usiende pale kwa shamba.
Ule mzee angeweza hii kazi kweli?
ameniuliza. Lakini hiyo choo haina mlango.
Hiyo tumefanya, angeweza.
Eh? Haya mimi nini siko sawa.
Na kumlezi.
Wengine waliona huyu atachoma.
Sasa jikaza basi,
Wewe kumbuka na mic hapa.
Hai, siwezi choma na hatujachoma.
Na anasema huyo mwingine.
Acha zirejistiwe, ziletwe, tupate hiyo pesa mbio mbio.
Mm. Mm.
Sasa by the way, kabla zimaliziwe kufanywa hivyo, in 10 years to come, mimi najua ni tumesema tunaishi hii dunia, unaona?
Mm.
Hii dunia tunaishi miaka mingi sana, unaona?
Na tunaishi sana.
So nilikuwa nauliza.
Bora tuamini Mungu.
Nilikuwa nauliza kwa miaka 10 ijayo mnaona mkiwa wapi? Ama mnaweza taka kujipata wapi? Ama your wish maisha yenu mnaweza taka mkue wapi? Nianze na wewe my mom. 10 years to come, unaweza taka mkue wapi na your husband?
Mm.
Ama unaona mtakuwa wapi?
Tutakuwa mbali. Tutakuwa mbali tukiona hizo pesa.
Mna ni mipango gani mko nayo yani?
Tuna Mungu akituonekania tuone pesa nyingi zaidi ya hizo, tunaweza nunua shamba tujenge na tununue mifugo tulinde ni mlishe kwa boma mpaka nguruwe na kuku.
Mulishe. Ng'ombe, mbuzi. Mko na kuku? Mko na kuku?
Kuku tunako nazo lakini si mingi, ni kidogo tu tule twa kukula nyama tu kidogo kidogo.
Kale kang'oe kamoja ugali, si ndio?
Kama
Na wewe mzee, miaka 10 ijayo unaweza taka mujipate wapi na bibi yako ama mkuwe wapi?
Miaka 10 ijayo ningetaka tuwe tumeendelea kushinda mahali tuko. Nataka tuweke hata kama katika biashara. Hii makazi ya kuumia mjengo, maana kwenda kufulia watu manguo. Sasa tukitoka tunafungua kakazi ketu. Tunatulia. Unajua sasa tumeshaanza kuzeeka. Sasa watoto wetu sasa waende kazi, lakini sisi tuko na kabiashara ketu, hata kama ni kaduka tuko nako hapo.
Mko na
Na tunalisha tu vitu huko kwa nyumba, kwa boma nini. Hii sio ndio vizuri?
hiyo ni vizuri. So hivyo ndio mnaweza taka kwa miaka 10 ijayo.
Tunataka maendeleo by the way.
Mungu awabariki na Mungu hivyo venye mumeomba awakirimie baraka na afanye yatimie, si ndio?
Natukonekania. Ni kweli. Sawa.
So senior government, oh, ziko sawa? Acha nichukue hizi
Kwa sawa hivi.
zote mbili.
Eh.
Umesema yako ni hii,
Yangu ni hii kubwa.
yako ni hii. Tuanze na ya nani?
Anza na ya bibi yangu.
Tuanze na bibi yako. So hii simu venye tunaenda kufanya hapa, tunaendaga kuangalia kama ni ukweli venye umesema ni ukweli. Tuangalie WhatsApp, tuangalie messages, tuone. Nakwambia mzee, hii dunia wanadamu mam wameficha mambo mingi sana kama mjaijua,
Kwani unataka kuangalia message tena?
na mambo mingi inakuwa kwa simu zee, unaona.
Hey.
So tutaanza na ya mama. Hata naona iko on. Sawa, tunaenda messages. Messages naona, aha, I'm sure Wembley. A person I try to call you son. Oh, ni son wako. Jemo Kama. Jemo Kama ni nani? Nani umesave Jemo Kama?
Jemo Kama huyo ni kazini yangu.
Oh, unamjua Jemo Kama?
Namjua.
Si kuna
Nimekwambia bibi yangu amezeeka, hawezi weka vitu mbaya hapo.
hata naona messages hakuna kitu hapo. So tunaenda WhatsApp. WhatsApp, hebu unatumia hii WhatsApp gani? Naona kuna WhatsApp mbili. Unatumia WhatsApp gani?
Rose.
Eh? Oh, hii. Aha. Kwa WhatsApp naona San. Aha, San naona kuna mapicha amekutumia zake mkiwa na yeye. Aha. Oh, huyu ni wa San. Sawa, sawa, acha niingie kwa nitoe kwa San. Nione wa Joy ni nani?
Huyo ni mama mwingine rafiki yangu.
Oh, mama rafiki yako. Wewe unamjua?
Namjua.
Kutoka kwa Joy tunaenda kwa Phyllis daughter. Aha, huyo ni daughter. Nilisikia ukisema kuna mtoto anaitwa Phyllis. Nani mwingine? WhatsApp yake haina messages. Mom ni kama church sana.
Nimekuambia bibi yangu amezeeka, hawezi ingia hizo vitu.
Ndio naona. So tuingie wapi? Tuingie kwa simu ya mzee. Simu ya mama ile haina kitu. Wakubwa wangu. Ni kama iko clean sana, hata naona mpaka mapicha haina. Ama hata inakaa mpya. Ni mpya.
Akajakaa sana.
Hajakaa sana.
Ulikuwa na kale kaduka ka kufinya finya ukasema upgrade.
Kale katururu. Kale katururu.
Katululu. Kanaitwa katululu. Sawa sawa. Ya nani ya mama haina kitu by the way, messages. Messages ni dogo. WhatsApp pia nimepata hakuna messages, ni hizo za sijui sana akimtumia mapicha. Tunaingia ya mzee. Na mzee uko na simu kali.
Ai, sasa si mimi ndio tafuta. Mimi ndio natafuta pesa bwana.
We.
Mimi ndio natafuta pesa.
Umeiona? Acha uione, acha uone simu iko hapa.
Ai, chunga chunga sindano. Unataka kunipotezea sindano.
Unaona hiyo simu? Kali sana.
Mzee.
Ni mpya hata haijakaa sana.
Kwani mlinunua, mliamua mjispoil nyinyi wote mkasema kila mtu ananunua?
Eh.
Oh, ile eh?
Ya madam kwani ni gani? Hujaonyesha watu ya madam ni gani?
Ya madam.
Madam pia ni noma.
Ya madam pia ni kali sana.
Ndio hiyo.
Aliamua mbaie macho tatu.
Hiyo macho tatu.
Eh?
Yake ndo macho tatu.
Yako ndio macho tatu. Oh, yako ndio macho tatu. So, asanteni sana. Tuingie kwa simu yako mzee. Tunaingia kwa messages, si ndio? Messages naona inaanza na M-Pesa. Winnie Caretaker, Winnie Caretaker ni nani?
Huyo ndio anatusimamia nyumba zetu zile unakaa.
Acha nione vile mnaongea. Ukamwambia nitachelewa but by date 11 zitakuwa zishatoka. Akakwambia last month tu ulisema hivyo ukatoma 14, akasema this time round sitachelewa. Asante. Sema asante. Kutoka hapo. Jimte ni nani? Kuna Jude, ni wewe.
Jide no. Unamjua
Ni wewe umemsave hivyo?
Ni save lakini nimemsahau. Unajua wazee saa ingine watokezea wanangonga vitu wanasahau. Nilisahau sijui ni nani.
Mzee anasema anakuuliza Jude ni nani? Ama unaweza kuwa unamjua Jude. Kuna mtu amesave hapa Jude.
Unamjua?
Sasa nione venye.
Huyo Jude,
Eh? Ni upi?
mimi si ndio nilisikia mko kakitu na yeye.
Si ka kitu ya kakikazi.
Eh.
Si hao wanawake ndio wanafanyanga mjengo. Ni mwanamke mwingine unafanyanga kazi naye mjengo.
Acha nione, acha nione.
Tunafanya naye mjengo. Sasa unajua manamba mingi niko nazo na sijuangi watu.
Ah, Jude anasema deni yangu ulisema wewe uleti. Kamwambia si ni uji vikombe tatu 60 nitakuwekea.
Si umeona sasa.
Ngoja. Akasema na sitakuwa nakopesha sababu nakopesha baadaye nakuwa ni mimi nakuja kuwaitisha. Hiyo si poa. Mkikopa si mkuwe mnalipa pesa.
Ndio alipokuwa amepotea.
Aha.
Tulikunywa na akapotea akaingia kwa mjengo.
Ukamwambia si tulikutafuta tukitoka kazi hatukukupata. 60 shillings ni pesa ya kunipigia kelele hata nakutumia ikiwa 100. Ulimwambia tunamtumia ikiwa 100.
By the way nimwambie hivyo.
Akasema tuma hata ikiwa 200 ni sawa.
Hai, nitatuma 60. Wewe.
Hakuna nini? Kuna message nyingine.
Nakwambia zangu hazikwangi mingi.
Naona Phyllis daughter.
Ni huyu mtoto wangu.
Aina, mbona umemwekea hizi emoji za love?
Mimi natakanga kuziweka hapo saa ingine mamake nikisahau yake napiga hii. Unajua mamake saa ingine anachanga simu.
Na mama.
Watoto wako hapo, mtoto anachukua. Sasa nikiona
Na huyu san si hujamwekea sawa, acha ni. Aha. Ai mzee. Madam, hebu kuja.
Kwani umeona nini? Kwani umeona nini hapa?
Hebu kuja madam, hebu kuja, hebu kuja, hebu kuja.
Mm.
Umeona nini hapo?
Kuja, kuja, kuja. Tulia hapa mzee.
Na kwani unaenda na bibi yako? Unaenda wapi?
Tulia, tulia, siendi mahali. Kuja, kuja madam, dakika moja. 1 minute.
Wewe unaenda wapi?
Ngoja.
Nataka
Usitake serikali ingilie kati. Kuja madam.
mm.
Nikuulize.
Mm.
Hebu kuja hapa. Sisikia. Nataka kuuliza aje. Huyu Phyllis daughter ni mtoto wako?
Mm.
Ni mtoto wenu?
Eh, huyo ni mtoto wetu.
Uliolewa ukiwa na yeye ama uliolewa mkampata na yeye?
Alinioa nikiwa na yeye.
Oh, ni madam, hapa kuna maneno.
Mm. Mm.
We, unaona amemtumia picha za matiti. Shida za hizi. Kama si yeye huyu. Si huyu. Amemtumia picha.
Eh, nimemuona.
Hii mambo gani inaendelea?
Mm?
Hii mambo gani inaendelea?
Saa ingine nitajua leo. Eh?
Ati nasikia venye amemwambia
Mm.
ati nikipenda kuku napenda hata kifaranga.
Mm.
Kamwambia muda wake umepita.
Mm.
Hizi hata naogopa kusoma.
Wewe leta simu yangu.
We,
Wewe leta simu yangu. Wewe leta simu
Ngoja mzee.
mi nataka kuko na maneno hapa kwa hii simu.
yangu. Hapana, leta simu yangu.
Kuko na maneno hapa kwa simu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Eh?
Nitatoa ikifika hapo ndo unajuanga mimi ni ofisa, naweza toa risasi.
Simu yangu, simu yangu.
Eh?
Naweza toa bunduki. Naweza toa bunduki.
Hapa kuko na maneno nime
Hebu rudi pale.
Leta simu yangu.
Ofisa, hebu nishikie huyu mweke pale.
Hapana, leta simu yangu.
Naona afisa mwingine amekuja. Hebu simama pale mzee, dakika moja.
Kwani ni askari?
Hiyo ni bunduki amebeba hapo kando. Enda pale kando. Enda simama pale kando.
Kwani nyinyi mlikuwa na wewe?
Madam. Kwani mzee analala na msichana wake.
Eh?
Simama, siangalie.
He, usitume nistuke.
Ndio huyo. Kamwambia sana na yeye alizeeka.
Eh. Eh, usitume
Nikitaka kuku hata kifaranga.
eh, ananunuliwa. Eh.
Anamwambia nikipenda kuku napenda hata kifaranga. Unaona? Alafu si huyu ni huyu mtoto wako amemtumia picha za matiti bila nguo.
Eh, eh.
Ama huyu ni nani? Angalia ile mambo yenye iko hapo.
Eh, nimeona ni yeye.
Sasa hii ni mambo gani inaendelea?
Eh?
Hii ni mambo gani inaendelea?
We.
Ongea na yeye.
Simu yangu.
Huyo ni mtoto wako.
Simu yangu.
Analala na msichana wako. Hebu ongea na yeye.
We, nimesikia uko na maneno.
Kuja hapa.
Eh?
Simu yangu iko hapa.
Si ndio unalala na mtoto wetu? Si ndio unalala na mtoto wetu?
Nimelala na mtoto.
Eh, si ndio nimeona kwa simu?
Mimi sikulala na mtoto wenu.
Eh.
Hapana, nipe simu yangu.
Mzee, hizi ni nini naona?
We
Mwachilie, mwachilie, nitampiga risasi.
eh?
Mwachilie tu anikaribie.
Sichezi na wewe lakini simu yangu. Hapana, simu yangu anijua.
Mwachilie.
Sasa wewe
Na unacheka tu wewe, madam.
nipe simu yangu.
Eh?
Ama ni nini unacheka?
Hapana,
Ama mnajuana?
ninacheka nikushindwa ni nini kinaendelea hapa.
Sawa, simu yangu.
Sicheke ni vile nimefurahia.
Unacheka nini?
Eh?
Sawa, simu yangu.
Ama unacheka akipigwa?
Eh?
Sasa nini
Weka mkono nyuma. Weka mkono.
Sasa mlikuwa mnatupeleka kwa chifu
Hii ni mambo gani, madam?
Hmm?
tupigie pesa, mnanyang'anya simu.
Hii ni mambo gani? Angalia mambo kwa simu, jiangalilie uone. Huyu ni nani huyu?
Nimeona vile nafanyanga na hii simu.
Huyu ni nani huyu?
Ni yeye
Nasema hii ni picha nani bila.
ya mrembo wangu.
Sasa wewe ndio bibi yangu nilale na mrembo wangu.
Hey, mi naweza juaje nikitoka kwa nyumba niende zangu, naweza juaje?
Kama ulikuwa na mpango wa kuniibia simu.
Eh?
Goja. Akamwambia
Si.
Jaribu usingue.
Sasa
ile wakati alikuwa theater, alikuwa anatarajia akae theater miezi 2 nilale peke yangu.
Usikize, sawa?
Kuna wakati ulikuwa theater?
Eh.
We.
yaani simu yangu mnanyang'anya tena.
Si nimekuambia hiyo msimu iko na maneno.
We.
Eh.
Mzee, unalala na mtoto wako?
Sasa wacha wanawake wanapendanga kuingizia watu mambo ya uongo. Hakuna kitu kama hiyo. Nilale na mtoto wangu aje?
Anakuwekelea.
Ai, hata ni venye wanaandikanga wanataka kunyang'anya pesa zangu.
Mm?
Madam, kwa hiyo bwana wako ongea na yeye kuhusu hiyo maneno.
Mm?
Unaonekana hata ushtuki wewe.
We, ni
Hebu ongeeni.
nini kimetuma ufanye hivyo? Umefanya hivyo kwa
Sasa
Unaonekana, si nimeona hata ukicheka ama sijaona ukicheka.
nini? Eh? Hapana.
nikuulize.
Mm.
Yaani umeenda kuongea na afandi muandike vitu hapa, hizi umeandika saa hii.
Hapana, hapa pako na maneno na utaniambia.
Na saa zile simu yangu umechukua imeenda kuandikwa na nani? Na mimi sijaandika kitu.
Eh?
Hii simu yangu si mpya. Nimeandika hizo vitu gani?
Hata ikiwa mpya kuko vitu zingine nimeonyeshwa.
Ama unajuana na huyu kijana?
Mi sijuani na yeye, hata mimi simjui.
Hizi ndio.
Mnajuana sababu zile vitu ziko hapa nazijua na hakuna kitu iko hapa.
Hapana, mi simjui.
Mimi nimeandika.
Mm. Mi simjui, mi simjui.
Mimi najua kuandika. Si wewe ndio unaniandikanga message?
Eh?
Mimi najua kuandika mpaka message.
Eh, hawezi kosa kujua kidogo.
Sijui. Wewe si ndio unaniandikianga? Hii iliandikwa na nani na mmesimama na pale na wewe ndio umeandika, ndio mdanganyi mnyang'anye simu yangu.
Sasa unataka kuniwekelea kwa nini? Na mi hapana, tu unyang'anywi simu.
Simu nataka kuninyang'anya simu nikiona. Si ushike basi muende umpatie na uchukue kijana kama unataka kijana.
Ah, mi sitaki mtu, si ndio mi si ndio nataka kukaa na wewe.
Unataka huyu kijana naona hivyo. Kwa hivyo umeshindwa na mimi.
Hapana.
Na mbona unaingiliana na kijana sana?
Eh?
Muandike message ya uongo.
Hapana, tujaongea, hatujaandika ya ungwe.
Nimejua wewe umesimama pale na askari akanishika hapa.
Mm.
Umeona niko na askari hapa, unaona vile ananiangalia pale. Shika umpatie muende naye.
Si ndio ulikuwa umeshikwa ndivyo tuchunguze nini?
Na uende kwenu. Kwangu sikutaki.
Sasa unanifukuza niende wapi?
Si umeenda umeandikiwa message nikiona. Pale umeandika.
We, mimi sirudi kwetu.
Mzee unataka kusema mimi nimeandika hizo message?
Eh?
Zote umeandika nikiangalia. Pale mlikuwa pale.
Mi sirudi kwetu mimi.
Hebu nisaidie simu. Leta simu.
Hapana. Sasa hii simu kwa hivyo mtaninyang'anya.
Ngoja. Ukidanganya natoa more evidences. Hata nilikuwa nimesema sitaendelea na hiyo mambo. Kuja uone.
Mimi najua kuandika mimi.
Na wewe unajua unawapa kuacha ati juu ati kwani una mahali unaweza enda. Huyu mtu amelala na mtoto wako.
Eh?
Na anataka kukumanipulate anaanza.
Huu nitampeleka ndani, afadhali nikae bila bwana.
Sawa.
Eh, nitakupeleka ndani.
Asikushtue na kukwambia sijui ati usiende kwake.
Nitakupeleka ndani.
Hiyo Phyllis
Nilale na mtoto wangu.
Hiyo Phyllis ako na
Yaani Hiyo message umeandika hapo nikiona.
Ako na 18. He, unaweza nifanyia kitendo au na mimi na mimi niko.
Kwa hivyo mulikuwa na plan Mlikuwa na mpango na huyu kijana.
Eh?
Nimejua sasa.
Hapana.
Hata nataka kujua sasa mahali mlianzana. Juu umechokoza, hata singetaka kujua juu umechokoza nyuki.
Hii maneno hii nilale na mtoto wangu.
Eh.
Yaani mwandike message hapo ya hii si nilinunua juzi. Hata haijamaliza siku 3 simu. Si ni mpya. Nimeandika siku gani?
Hizi simu ziko na maneno hizi simu. Hata ikiwa
Unasikia venye Phyllis huyo mtoto wako alikuwa anasema?
Eh.
Ati leo naona wanapika spinach na managu. Mimi ni presence, uniletee kuku nusu. Akasema nitakuletea alafu nitaiweka kwa jacket. Na usikulie hapo mahali watakuwa wasijue. Uchukue ugali uende ukulie kwa bedroom. Akasema
Si unipe simu kijana.
Ngoja. Hawezi kula nini? Spinach na managu. Bado amesema. Akasema atamletea kuku.
Nani amesema hivyo? Nani amesema hivyo?
Unanifanyia hivyo? Na mimi hujawahi ninunulia kuku.
Nani amesema hivyo? Mimi nimenunua kuku.
hujawahi ninunulia kuku.
Hebu leta simu yangu niende kwanza.
Ngoja mzee.
Leta simu yangu niende kwanza.
Hapana.
Si umesema nimeandika maneno.
Hapana, wachana na nini?
Hii inaweza kuwa hata police case sasa.
Sasa waje kwa polisi lakini wacha nipe simu yangu niende.
Wachana na simu. Hapa pako na maneno, hapa pako na maneno.
Sawa, sawa, hata kama kuna maneno, hai afadhali kafungwe lakini nipe simu yangu.
Eh.
Kwani huyu bwana anakupiganga?
Eh.
Anakupiganga?
Ananiwekanga baridi huyu. Huyu ananiwekanga baridi
No.
Mzee unapiganga bibi?
Eh, ananiwekanga baridi.
Mimi simpigi, simpigi na mstuanga kumstua. Sababu unajua wanawake wanakuanga wa kukosea saa zote.
Ananiwekanga baridi.
Unamshtua aje?
Hapana. Hii maneno mmefanya pale.
Na mimi leo ndivyo nimejua, ndivyo nimejua vile anafanyanga.
Kama ni kuachana na kuacha na kuachia huyu kijana, kama umependa huyu kijana, enda naye.
Sasa mimi Unaniachia
Enda naye. Si uende naye, nimekupatia na simu yangu nipe.
Lazima nichukue hatua. Ni vile umenifanyia mtoto wangu.
Nipe simu yangu.
Hii simu naona inaweza
Nipe simu yangu.
Ni vile umenifanyia mtoto
kuwa
Hapana.
wangu.
Huyo mtoto ako na ID?
Eh?
Ako na ID huyo mtoto? Phyllis.
Eh?
Nitakutia polisi.
Simu yangu.
Nitakutia polisi.
Sasa fandi, sasa unasemaje? Na simu yangu?
So, wewe unaona aje? Nimwache aende.
Na simu yangu nitapataje?
Suluhisha mambo yenu baadaye.
Mbona mko na maneno mengine?
Pita hapo mzee.
Hapana, lazima
Risasi. Ni bunduki kwa.
Haina shida naiona, lakini sasa simu yangu.
Ama aje? Madam ni unakaa umechanganyikiwa.
Hapana, Asiachwe, ni lazima tutatue hii maneno. Kwa ajili ameniudhi sana.
Hai. Mimi nimekuudhi na nini?
Umeniudhi sana.
Na wewe wewe kwanza wewe na huyu mtoto
Eh.
Hizi messages kwangu.
huyu mtoto wako kwangu siwataki.
Eh?
Siwataki kwangu.
Sasa ukitufukuza tunaenda wapi?
Hata leo utafute mahali tafuta mahali utalala leo.
Kwa nani?
Kama ni huyu kijana amekupenda, mwende naye. Leta simu yangu.
Enda mzee.
Sawa, endeni. Nimekuachia huu.
Na ujue serikali iko na mkono mrefu.
Mimi
Mrefu nini? Ukweli udumu.
Fuate, ndio huyo.
Mnajuana, mnajuana kabisa. Mimi ni hakika mnajuana. Si mwende naye.
Leta mic yangu. Endeni nyinyi saidianeni tu hapo, madam. Ndio huyo. Mimi nimekuonyesha siri yenye nimekufichulia siri. Ongeeni hapo na bwana, endeni zenu, acheni kukaa hapa na mimi. Ama na unamfuata tu vizuri.
Kwa hivyo nataka kurudi.
Eh, mimi nataka kukaa na huko.
Pita twende nyumbani.
Hapana, mimi hakuna mahali.
Mzee, na ujue serikali iko na mkono mrefu.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.